السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. معاشر المسلمين عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل في علاه، فإنه من اتقى الله وقاه ونصره وكفاه. وهذه كما يعلم وصية ربنا عز وجل للأولين والآخرين، كما قال الحق تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi Waislamu waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za swala na salamu kiongozi wa umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ali zake na familia yake na wote ambao watakaomfuata katika dini yake mpaka siku ya kiyama. Natumia nafasi hii awalan kuihusia nafsi yangu, kadhalika na kuhusieni kunako wasia adhima wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mambo yalivyo, huu ndio usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia wale aliwapatia kitabu kabla yetu min alyahudi wan nasara, kadhalika akatuhusia sisi ummati Muhammad juu ya swala hili zima la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna min anfa'i alwasail ad-da'wiyya wa ashaddu ta'thiran ما كان يستخدمها النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أسلوب الموعظة تنفيذا لأمر الله تبارك وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. ومما نقل من موعظته صلى الله عليه وسلم ما روى الإمام أبو داود والإمام الترمذي من حديث عرباض بن سارية رضي الله عنه أنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Enyi ndugu zangu katika imani, miongoni mwa usulub, miongoni mwa njia za kidawa ambazo zinaathiri katika nyoyo za wasikilizaji ni njia ambayo alikuwa akitumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nayo ni njia ya mauidha, akiwa ni mwenye kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia ud'u ila sabili rabbik, lingania waite watu katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na mawaidha mazuri. Na Mtume alayhi salam miongoni mwa yale yaliyonukuliwa na kusimuliwa na masahaba zake ni mawaidha ambayo yamesimuliwa na hadithi ambayo amepokea al-Imam Tirmidhi na Imam Abu Daud kutoka kwa sahabi al-Jalil Irbad ibn Sariya, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie. Anasema Irbad, siku moja alitupa mawaidha Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zetu zilijawa na hofu kutokana na mawaidha hayo. Wadharafat minha aluyun, macho yetu yakabubujikwa na machozi kulingana na athari inayopatikana na mawaidha yale. Faqulna, tukasema kumwambia Mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kwa ukubwa wa athari ya mawaidha yako e Mtume wa Allah, na namna mawaidha yako alivyotuathiri katika nyoyo zetu na kutupelekea kulia, mawaidha yako yanafanana na mawaidha ya mtu anayeaga. Ikiwa hali ndio hiyo, tunakuomba ewe Mtume wa Allah utuachie usia. Mtume alayhi salam bila ya khiana akaanza kuwahusia masahaba zake, na wasiyatuhu lisahaba shamilatan lahum wa lighairihim, usia ambao Mtume alayhi salam anawahusia masahaba zake haukomei kwa masahaba peke yao, bali usia huo ni mutaaddia, unawaenea masahaba kadhalika waislamu wote kiujumla. Mtume alayhi salam usia namba moja akasema, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ahsani ma qila fi ma'na taqwa, na yaliyosemwa katika maneno mazuri ya kutafsiri maana ya uchamungu, huwa alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an kwa kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake, waridha bilqalil, Na kuridhika na kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuruzuku. Walistidadu liyawmi rahil, na kufanya maandalizi ya siku ya kuaga maisha yako ya dunia na kwenda katika maisha ya pili, maisha ya kaburini, kisha baada ya hapo maisha baada ya kufufuliwa na kuhesabiwa kwa yale ambayo uliyoyafanya. Hii ndiyo maana ya uchamungu, miongoni mwa maana ambazo zimekuja katika kutafsiri uchamungu. Usia wa kwanza takwa Allah, kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salamu akaendelea kuhusia masahaba zake akasema, wasami'i wa ta'a, pia na kuhusieni kuwasikiliza viongozi wenu na kuwatii. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama kiongozi wenu atakuwa mtu dhalili, atakuwa ni mtumwa anayemilikiwa, maadamu huyo ni kiongozi wenu. Wala yaamurukum bima'siyati llah, na wala hakuamrisheni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alaykum bis-sam'i wat-ta'a, ni juu yenu kusikiliza kiongozi huyo na kumtii. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, na kwa hakika mambo yalivyo, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa umri mrefu ataona khilafu nyingi, ataona tofauti nyingi, ataona utofauti baina ya mwenendo wangu niliyouacha mimi na baina ya yale ambayo yanayofanywa na jamii na kuzingatiwa ni katika dini. Ataona tofauti nyingi sana. Na wakati huo ambapo khilafu zitazidi, watu kupondoka na kuiacha njia sahihi watakapokithiri, kadhalika wakithiri adduati ila abwabi niran, walinganizi wenye kuwalingania watu katika milango ya moto, walinganizi ambao yad'una bimuqtada shahawatihim wa araihim, wanalingania kwa mujibu wa matamanio yao na rai zao na fikra zao. Ikifikia nyakati kama hizo, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu na mwenendo wangu, kadhalika sunna za makhalifa waongofu Abu Bakar fa Umar thumma Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim wa 'anil ashabi an-nabiy ajma'in. Namshikamane na muongozo wa makhalifa waongofu Abu Bakar na Umar, kisha Uthman na Ali, Allah waridhie na masahaba wengineo. Kisha Mtume alayhi salam akatahadharisha akasema, iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzuka, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hajayateremshia ubainifu katika Qur'an, kadhalika Mtume alayhi salam hajayabainisha katika sunna zake. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila lenye kuzuka ni uzushi, wa kulla bid'atin dalalah, na uzushi ni sababu ya upotevu, ni njia ya upotevu. Na katika riwaya nyingine, wa kulla dalalatin fi an-nar, na upotevu ni sababu ya mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fa inna hadha alhadith ishtamala ala fawaid kathira, Hakika hadithi hii imekusanya faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo, ndugu zangu katika imani, bayanu awsafil mu'minin, kubainisha sifa za waumini, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa dharafat a'yunuhum khawfan min Allah tabaraka wa ta'ala. Waumini ambao Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapotajwa nyoyo zao zinaingiwa na hofu, macho yao yanabubujikwa na machozi, wakitafakari ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakitafakari adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakajitathmini na matendo yao, nyoyo zao huwa zinaingiwa na hofu na wanashindwa kumiliki hisia zao, macho yao yanabubujikwa na machozi kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Hakika si vinginevyo, waumini wa kweli ni wale ambao pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapotajwa mbele yao nyoyo zao huingiwa na hofu, na pindi wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala huwa zinawazidishia iman, wa ala rabbihim yatawakkalun, na siku zote wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithi hii miongoni mwa faida zake wasiyatun bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa sam'i wa ta'a liulati al-umur, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasikiliza pamoja na kuwatii wale wenye mamlaka juu yetu. Anasema al-Allama Ibn Hajar, anasema al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Jami' al-Ulum wal-Hikam fi 50 hadithan min Jawami' al-Kalimi, akiwa ni mwenye kusherehesha hadithi hii ambayo al-Imam an-Nawawi ameileta katika 40 an-Nawawiyya. Alipofika katika kusherehesha kauli ya Mtume alayhi salam, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a, qala rahimahullah, fahatani al-kalimatani tajma'ani sa'adata ad-dunya wal-akhirah, amma at-taqwa fahiya kafilatun bi sa'adati al-akhirah liman tamassaka biha wa hiya wasiyatu Allah lil-awwalin wal-akhirin. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, haya maneno mawili ya usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Tukisema viongozi, wanaingia viongozi wa kidini, mashekhe na maulama ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha juu yetu kwa kuwaruzuku ilmu na maarifa katika dini yake. Kadhalika wanaingia viongozi wa nchi yetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewamilikisha mamlaka juu yetu, pia wanaingia katika viongozi ambao yambaghi alaina an nastami'a minhum wa an nuti'ahum, ambao ni wajibu juu yetu kuwasikiliza na kuwatii. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, usia huu wa kumcha Allah na kuwasikiliza viongozi pamoja na kuwatii, usia hizi mbili zimekusanya utukufu wa mwanadamu katika maisha ya dunia na kesho akhira. Wa kaifa dhalika, kivipi amekusanya utukufu wa nyumba hizi mbili? Akasema, ama usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, usia huu umedhamini saadat al-akhirah, utukufu wa maisha ya akhirah, maisha ya barzakhi, maisha ya kaburini, maisha ya siku ya kufufuliwa na kuhesabiwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye atakayeshikamana na usia huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na usia huu ndio usia ambao Allah azza wa jalla aliwahusia Alawwaluna wal akhirun, wale wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Kadhalika akaendelea kusema wa amma sam'a wa ta'a, ama usia wa kumcha Allah, ama usia wa kuwasikiliza viongozi na kuwatii. Fafiha sa'adatu dunya, ndani yake kuna utukufu wa duniani. Wabiha tantadhimu masalihu alibadi fi ma'ashihim ويستعينون على إظهار دينهم وطاعة ربهم. Ndani yake kuna upatikanaji wa utukufu wa dunia kwa kupangika nidhamu ya maisha duniani, kuzuia uadui baina ya watu na watu pindi anapokuwa ni mwenye kutiiwa kiongozi na kutiiwa mamlaka husika, huwa nidhamu katika maisha yanapatikana, maslahi ya waja yanapatikana katika maisha yao. Kadhalika wanaweza kutekeleza ibada zao na kudhihirisha dini yao na kumtii Mola wao katika hali ya salama na amani. Wal amthila fi dhalika kathira, na mifano katika jambo kama hili la amani, ndugu zangu katika imani, ni mifano mingi sana ambayo inatudhihirikia katika nchi mbalimbali katika dunia hii ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawatahini kwa kuwaondoshia neema tukufu ya amani. Lakini walillahi alhamdu wal minna, Allah subhanahu wa ta'ala kaendelea kuhifadhi nchi yetu, kuilinda nchi yetu, kuwahifadhi viongozi wetu. Damu haimwagwi katika nchi hii, amani imeenea katika nchi hii. Walillahi alhamdu wal minna. Tuihifadhi amani hii, tuihifadhi neema hii ya amani, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe neema hii katika nchi yetu. Hakika ikipatikana neema hii na ikadumu neema hii, ni sababu ya sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza harakati zetu za kimaisha, kutunza familia zetu, kuishi sisi na familia zetu katika hali ya salama na amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwa ni mwenye kuamrisha waja wake kunako swala zima ya kumtii yeye Allah azza wa jalla na kuwasikiliza wale ambao wenye mamlaka juu yetu. Anasema al-Maula tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtiini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika watiini na muwasikilize wale ambao wenye mamlaka juu yenu. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah fi ad-darain muttasilu, huwa salamu fala naqsun wala ilalu, ذاتا ووصفا وفعلا جل خالقنا وعز ليس له من خلقه مثل. ثم صلاة وتسليم الإله على مبلغ الشرع لا كتم ولا كسل، والآل والصحب ثم التابعين ومن في نصره النفس والأموال قد بذلوا. معاشر المسلمين عباد الله، أوصي نفسي وإياكم مرة ثانية بتقوى الله المولى تبارك وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nausia nafsi yangu kwa mara ya pili, kadhalika na kuhusieni juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fawaidi ambazo zinazopatikana katika hadithi hii, alwasiyatu bitamassuki bilqur'ani was-sunnah, ni usia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutuhusia sisi umma wake juu ya kushikamana na Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la raiba fihi, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho ni uongofu kwa wacha Mungu katika maslahi yao ya kidunia, kadhalika maslahi yao ya kesho akhira. Kushikamana na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala bitaallumihi, kwa kujifunza Qur'an, kadhalika kuifundisha kwa wale wasiojua, kadhalika kuyafanyia kazi yale yaliyokuja ndani ya Qur'an, min al-awamir wan nawahi, katika maamrisho ya Qur'ani kuyatekeleza, kadhalika yale ambayo yaliyokuja kwa ajili ya kuwakataza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana makatazo yaliyokuja katika Qur'an kujiepusha nayo. Hii ndiyo maana ya kushikamana na Qur'an. Kadhalika tamassuk bisunna, kushikamana na mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyokuja nao na kuwafikishia masahaba zake, kadhalika masahaba hao wakaunukuu mwongozo huo mpaka kutufikia sisi. Ndugu zanguni katika imani, tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala al-Maula tabaraka wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni Na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msitengane. Shikamaneni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada, kitab Allah wa sunnat nabiyyi. Hakika mimi nimekuachieni jambo ambalo mkishikamana nalo wallahi kamwe hamwezi mkapotea. Nimekuachieni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuachieni Qur'an, kadhalika nimekuachieni sunna na mwenendo wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya mtume alayhi salam anawaambia masahaba zake, kadhalika umma wake kiujumla. Kushikamana na Qur'an, ndugu zangu katika imani, na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna uhai wa uhakika kinyume na uhai huu. Kuna raha gani katika maisha? Una raha gani Muislamu unaishi hali ya kuwa hauijui Qur'an? Unafurahi nini wewe hali ya kuwa kusoma matni ya Qur'ani hauiwezi, hali ya kuwa durusi zipo mutawafira, zimejaa katika marakib, zimejaa katika madaris, mpaka misikitini watu wasomeshana. Lakini kwa masikitiko makubwa kuna shirdhima minal muslimin, kuna kundi katika Waislamu wallahi wameridhika na hali hiyo, na watakuja kushtakiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hao walikihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah azza wa jalla, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na atasema mtume siku ya kiyama akiwa ni mwenye kuwashtaki wanadamu katika umma wake, ewe Allah, hakika kuna watu walikifanya kitabu hichi kuwa ni kitabu chenye kuhamwa. Na miongoni wa ukihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kupuuza jambo la kukisoma kitabu cha Allah, kuwasomesha watoto wake, kuwasomesha wale ambao wako chini ya utawala wake na uongozi wake. Wake na watoto wote ni katika masuhulia yako ewe Muislamu. Hakikisha unawafundisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hauwezi basi wapeleke katika madaris wasome, nawe pia utenge muda wa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na usia wa mwisho ambao amehitimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni at-tahdhiri min al-muhdathati al-umur, kutahadharisha kutokana na mambo yenye kuzuka, mambo ambayo ma anzalallahu biha min sultan, Allah hakuyateremshia ubainifu kati ya Qur'an wala katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kila lenye kuzushwa katika dini ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salam kaondoka katika ulimwengu huu, kaiacha dini yetu ya Uislamu, ni dini ambayo ni kamil, imekamilika, la yahtaju ila naqsin wala ziada, haihitaji mapungufu wala nyongeza. Ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, man ibtadaa fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Mtu ambaye yeyote ambaye atakayezusha jambo katika dini kwa fikra yake na maono yake akaona kwamba jambo hili ni zuri, basi mtu huyo atakuwa amemtuhumu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa khiana, kwamba yeye alipewa ujumbe hakuufikisha. Wewe kwa akili zako na akina na fikra yako na uelewa wako, jambo hilo umelidiriki na kulifahamu kwamba mtume alayhi salam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala na hakulifikisha. Hiyo ni khiana ambayo unamtuhumu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, as-sadiqul amin, mkweli aliaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Anasema mama yetu Aisha radhiyallahu anha katika hadithi ambayo ameitoa Imamu Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yule ambaye atakayezusha jambo katika dini Ambalo halina mafundisho yetu basi litamrudia. Na katika riwaya nyingine Imam Muslim, yeyote ambaye atakayefanya ibada ambayo haina mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala wala mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake, basi atambue kwamba ibada hiyo atamtafuta wa kumlipa. Allah subhanahu wa ta'ala hatomlipa katika ibada hiyo. Dini yetu imekamilika ndugu zangu katika imani, haihitaji nyongeza. Kile ambacho hakikuwa katika zama za mtume ni ibada, hakifai kuongezwa katika dini yetu ndugu zangu katika imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma waffiq wulata umurina bima fihi salahu al ibad wal bilad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qim.